Mimi niko very very obedient to the voice of the Holy Spirit. Akisema kitu hata kama ni katikati ya maombi naacha, because I am a prophet, I am a seer. God can either speak to me kupitia maono ama ataniongelesha kupitia sauti. Sasa mimi sio ikifika wakati wa prophecy huwa siingii yale maombi eti yale ya rabashanda barabotele kayabahate. Ah, ah. I'm here because Mungu ameleta watu wake ambao wako na issues, wanataka kuhudumiwa. That is why anytime I am live, I need somebody to just align with me in the spirit. Anytime nipo live, wewe connect na mimi kwa imani. The Lord will minister to you through me. Anytime you're connecting with my life, open your heart. The God that I serve will minister to you in Jesus' name. Sometimes I might be ministering to somebody here, and when you are there, you are also ministered to. Let me give you a secret in the prophetic. Mimi naweza kuwa ninatabiria watu hapa, lakini hata yule jirani ambaye anapita anasikia unatabiriwa, anaweza akapokea pia. Maana ile anointing ikishuka, huwa imeshuka na uwezo wa kutatua tatizo hilo. Ndio maana Yesu anauliza na anasema, wewe mbona haujapona? Anasema mimi sina mtu wa kuniweka kwenye kidimbwi. Malaika wa Mungu kuja akitengeneza maji, huwa sina mtu wa kuniweka on time. So this means receiving the prophecy on time is also another thing. Receiving the word of prophecy on time. So anytime you are connected to any servant of God, any prophet, any pastor, any apostle, any evangelist, just be on time. Receive the word on time. Usingojee utabiriwe, alafu baada ya hapo na mtumishi wa Mungu anasema, who is that person? Who is that person? Wewe unaogopa kutoka uhudumiwe, hiyo tatizo itaendelea kukutesa. Ukitoka hapo ukimtafuta baadaye, neema itakuwa haiko. So kuoperate na neema ni kitu kizuri sana. Functioning with the grace is very very important. Nilikuja nikaenda mahali Taita kuombea mzee mmoja alikuwa na kansa, kidonda kimefura hapa kikubwa. Nilipofika pale mzee hata alikuwa hataki kujali kama kuna watu hakuna watu. Ah, shida yangu iko hapa, iko hapa. Kaambia mzee, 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 jifunike, jifunike. Unafaa ukuwe hivyo, yani unafika tayari, unakuwa tayari kuhudumiwa. Haleluya. Ukiona mtu anatunza tunza ile hali yake, ah, mtumishi wa Mungu niko sawa, I'm okay. Wewe hujateseka, wewe hujakamatwa, haujawahi kusikia kitu kinatoka kwenye moyo kinakuja kwenye spinal cord, kinatoka kwenye spinal cord kinakuja kwa ubongo, kinatoka kwa ubongo kinakuja kwa miguu. Wewe hujawahi kusikia, lakini siku utanaswa hautaona haya tena. Ndio maana Yesu anasema ukinionea haya nami nitakuonea haya. Ukijua Yesu alisulubiwa akiwa uchi, ukijua Yesu alisulubiwa katika maumivu makali, hautawahi kuruhusu tena shetani aendelee kukutesa, uendelee kunyamaza. Hata kama uko Freemason unataka kutoka, hebu funguka tuweze kuomba pamoja hayo maagano ya kuachilia. I will tell you what to do. Bwana Yesu asifiwe. Because niliwekwa mafuta kwa ajili ya kukomboa nafsi na kukomboa roho, kuhubiria watu neno la kuwaponya, neno la kuwafungua, neno la kuwaponya, neno la kuwafungua katika jina la Yesu.